Kama wote ambao wametembelea mabanda walivyoona, kwa kweli mabanda haya yanafurahisha, tunaona mambo mazuri na nitataja mambo mawili ambayo yamekuwa wazi. Moja, ukienda kwenye banda lile la watu wa Jema, wao wana kituo chao kiko Mwanza na wametueleza kwamba wamesaini makubaliano na JICA Japani na Toyota kwa ajili ya kupata mafundi kuja kuwafundisha wakufunzi namna nzuri ya vijana wetu kutengeneza magari. Sasa magari mengi sasa hivi tunayotumia yanatumia mfumo wa umeme na electronics zaidi kuliko tu mtindo wa mechanics. Kwa hiyo magari yanaponunuliwa mapya ya serikali na watu wengine wanaponunua, kupata mafundi wazuri inakuwa shida sana. Sasa Jema ni watu binafsi na nimeahidi tutawapa support kubwa sana. Sasa ni jambo zuri na tungependa na sisi taasisi zetu za umma zifanye hivyo hivyo. La pili, tulivyotembelea na ni banda la chuo cha maji, wakati tunaeleza walivyofundishwa, wanaofundisha walivyojipanga. Unajua chuo cha maji kiko tena wizara nyingine. Niliwauliza wamejipangaje na wanaonaje mitaala mipya, walisema wameshiriki, wameiangalia na wanaona wanapofiti. Hilo limenifurahisha kwa sababu pamoja na kwamba najua tumeshirikisha sana watu katika utengenezaji wa hii mitaala, lakini si kila aliyeshiriki na aliyeleta maoni naweza kumuona. Kuja tu kuingia kwenye banda la taasisi ambayo wala haiko chini ya wizara yetu na kutuambia wamestadi vizuri, wameleta maoni na wameona maoni yao yamechukuliwa, kwa kweli ni jambo zuri sana, nimefurahi sana. Na mabanda mengine kwa kweli yanavutia, lakini kama nilivyosema, mwakani tutaunganisha maonyesho mengine yote tunayofanya kama wizara, yatakuwa maonyesho moja tu ya MAKISATU na haya. Alafu sasa Mheshimiwa Mbunge Husna Sekiboko alishatuambia na tumekubali tutaenda kuyafanyia Tanga. Ni jambo muhimu sana. Utaona kabisa nilifurahi sana nilivyoona GM Geita Gold Mine wako hapa, ni wafadhili wale walikuwa na makubaliano na VETA ya Moshi, na ukienda VETA ya Moshi utakuta karakana zao zina vifaa vingi zaidi vya migodi kwa sababu ya mahusiano hayo. Na waliniambia wahitimu wengi wakimaliza pale wanapata kazi, wengine wako Mauritania, wako Ghana, wako Kongo. Sasa tunajenga VETA mpya 64 katika wilaya, alafu kimoja cha mkoa. Tunaongeza uwezo wetu mkubwa sana wa kufundisha vijana katika vyuo vyetu vya ufundi hivi. Kazi kubwa kuliko zote sasa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora na ambayo kwa kweli itawasaidia vijana kusonga mbele. Na namna pekee ya kufanya vile ni kuhakikisha kwamba kinachofundishwa na wanafunzi, tunachowafundisha wanafunzi wetu pale kinatokana kwa kweli na mahitaji ya wazalishaji wa bidhaa na wazalishaji wa huduma, au walaji wa bidhaa na walaji wa huduma, ili tusiwafundishe vijana kwa namna ambayo wakitoka pale kwa kweli bado wanajikuta elimu waliyopata haitusaidii. Kwa hiyo hii inatupa hamasa kubwa zaidi ya kuunganisha mafunzo yetu na wazalishaji.